Katika nyenzo za haki sasa ni kwamba mahakama ya kimataifa ya jinai ICC itaanza kuisikiliza kesi dhidi ya Mkenya Paul Gicheru hapo kesho. Gicheru anakabiliwa na tuhuma za kushiriki katika shughuli za kuhitilafiana na mashahidi kwenye kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Jaji Miatta Maria Samba ndiye atakayesimamia majaji wa koti nambari 3 ambayo inatarajiwa kuanza kuisikiliza kesi hiyo mapema Jumanne hii. Amri ya kukamatwa ilitolewa mnamo mwaka 2015 mahakama hiyo ikiwalenga Paul Gicheru na Philip Kipkoech Bett ambao walijisalimisha kwa taasisi za usalama huko The Hague mnamo Novemba mwaka 2020. Naibu mkuu wa mashtaka James Stewart ndiye atakayeendesha kesi kwa kuwa Karim Khan ambaye alimwakilisha naibu William Ruto amejiondoa kwa mujibu wa sheria.
Going to be a very difficult case for this country. I want to tell you that interfering with witnesses is contempt of the tribunal. It is taken in a very serious matter by international courts, because through that, international justice fails.